Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa heri Majaliwa, uamuzi wake kujiweka pembeni ghafla wazusha maswali, licha ya awali kuweka msimamo kuwa atagombea. Watano wajitosa kumrithi Ruangwa, wadau wamwelezea nani kuwa waziri mkuu. Ili ni swali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Gazeti limeandika mawaziri wa Kikwete JPM walivyorusha karata zao kurejea mjengoni kivingine. Habari picha inaonyesha mawaziri mbalimbali ikiwemo Stephen Masele, Lazaro Nyalandu, William Ngeleja, Charles Tizeba, Kangi Lugola, Charles Kitwanga, Lawrence Masha pamoja na Aggrey Mwanri. CCM yafunga pazia, Askofu Gwajima ingia mitini Kawe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Lakini pia gazeti hili limeandika aingia rekodi za Fredrick Sumaye. Majaliwa ambaye amedumu kwenye nafasi ya ubunge kwa miaka 15 alianza akiwa naibu waziri TAMISEMI katika serikali ya Rais Jakaya Kikwete kabla ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tano na baadaye ya sita. Amekuwa waziri mkuu wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka 10 mfululizo, pia waziri mkuu wa kwanza chini ya marais wawili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wasimamizi wapya uchaguzi watajwa madeni pembeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa nne wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Alhamisi ya leo.